Hello everyone, mambo vipi? Karibu kwenye The Package. Leo ni siku yetu ya tatu kutoka pale ambapo tumeanza. It's all about entertainment news pamoja na exclusive. Mimi naitwa Aloy na asante sana kwa kuendelea kutazama online radio, Lokoma Radio pamoja na television. Yes sir, niko na washikaji zangu hapo kama kawaida. Inakuaje?
Poa.
How you doing?
Unyama.
We good.
Ladies first, by the way.
Uh-huh.
Unajua eh? Siku zote ndivyo tunavyoanza.
Mm-hmm.
Hi Teddy Nana.
I'm good.
How are you doing?
Very fine.
Naona uko na energy, right?
Yeah, sure.
Nice one. Mzee ni aje?
Unyama ni mwingi.
Hivi kwa nini tukienda kwa dada na kuona jiseksisha, hello, how are you doing? Hapo, mzee ni aje?
Alafu
Yaani tunategemea kukubaliwa muda wote hata kama upo kwenye
hey.
Ushaona inatokea hiyo?
yaani hata mimi.
Hata ukiwa home mzee akianza kwa mtoto wa kike sijui nini nini, wewe nini watoto, you know that.
Mhm.
Hiyo inatokea sana. So
Na hiyo inachangia maybe sometimes tukiwa gentleman.
yeah.
Yeah, yani unajikuta tu.
Ina sound hivyo.
Hizo ni principles za gentleman. Kwa sometimes ukimwona mwanaume anafanya hivyo kwa mwanamke hata kama labda hana ukaribu naye wote.
Yeah, unatisikia hivyo.
Gentleman fulani hivi. Yeah.
Na sasa kwa nini Tuchi amesema si unategemea kukubaliwa muda wote? Kumbe unajua kwamba hiyo ni kanuni za gentleman. Kwa hiyo unafanyaga hivyo kama ukiwa na
My gentleman sasa wanakubaliki majibu mazuri kutoka kwa wanawake muda wote.
Mimi nilichokisoma kutoka kwa Twitch, no, mimi nilichokisoma kutoka kwa Twitch ni kwamba yeye wao unafanyaga hivyo kama ukiwa unatarajia kukubaliwa muda wote na sio
Kwa hiyo ai ndio iko hivyo, sishaelewa. Yeah.
Yeah.
kwamba ndo kawaida yako.
Yaani mimi kwa mwanamke wote. Yeah.
Sio kama ukiwa unakubaliwa.
Unabisha, unabisha.
Sema leo ndo amekuja yuko nani yuko namna hiyo eh?
Aha, leo tu.
Anyways, tukumbushie kuhusiana na tamthilia ya Wimbi, Nana.
So tamthilia ya Wimbi inaonyeshwa DSTV channel namba 160 kila Jumatatu mpaka Ijumaa.
Yeah.
Aha, utakuwa unaifuatilia pale, usiache kuangalia kila siku. Tamthilia ya Wimbi ni tamthilia moja kali sana. Yaani ukiangalia utakuwa unatamani tena kuangalia tena na tena.
Yeah.
So kila Jumatatu mpaka Ijumaa DSTV Maisha Magic Bongo channel namba 160, lakini pia marudio ni kila siku za wiki, yani Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 jioni, na marudio mengine kabisa ni siku ya Jumapili ukishapumzika pale na pilika pilika za hapa na pale, hangover, unatulia zako kwenye kideo Maisha Magic Bongo, unaangalia zako Wimbi saa 5 kamili usiku.
Yeah. Okay, na lolote lile ambalo unataka kutupia comment yako sasa hivi, usisahau kuweza kutucheki kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube na usisahau kusubscribe. Unaandika Lokoma Radio ama Lokoma TV and then una drop comment yako hapo. Siku ya jana tulikuwa na moja kati ya wasichana warembo as a video vixen,
Sugar Queen.
Yeah, sure.
Sugar Queen. Nimeona iko vizuri inaenda on trend.
Yeah, yeah.
Yeah.
Ni kitu poa sana, na leo pia tutakuwa na exclusive nyingine kali utaisikia hapa kupitia kwenye The Package. By the way, moja kati ya story kubwa, sikuwahi kujua mwanamke ambaye alirushiwa mic na 50 Cent wakati anafanya show yake Los Angeles alikuwa ni mwanamke, tena mtangazaji wa kituo kimoja maarufu sana kilichoko Marekani.
Nalikumbuka hilo tukio.
Yes. So zimepita kama siku 4 au 5 nyuma toka hiyo story imekuja. Kwa hiyo 50 ana kesi.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kesi ya nini?
Kesi ya kumrushia mtu mic. Alimpasua yule dem.
Kwani alimrushia bila
Ile mic.
Yeah.
sababu? Kwa nini iwe kesi?
Baadaye tutaisikia hapa ndani kwenye zile tano za moto.
Okay.
Kibongobongo napo Zuchu juzi kati hapo kumtwara pale FF alimpiga mtu na mic.
Alimpiga. Yeye hajarusha uzuri, yeye amefanya ti, yani kapiga.
Sasa yule mwenye aliopigwa hajaumia, hajaenda kufungua kesi.
Hivi huu mtindo wa
Na iwezi kesi.
Mimi ningeenda kufungua kesi.
kurushia watu mic nani alianza nao?
Wewe tena.
Alianza Cardi.
Cardi B.
Yeah, Cardi B.
Alianza Cardi B. Ni mwezi mmoja umepita. And then nikaje kuisikia kwa 50 Cent and juzi wakati Wasafi Festival inaendelea kule Mtwara, nikasikia tena kwa Zuchu.
Mtwara. Zuchu na yeye.
Nyingine kali mzee.
Okay, nyingine kale kwenye mambo ya udaku huku bwana, ninayo moja kuhusiana na Mauasama. Watu kumpa pongezi kwa mimba yake kuharibika badala ya pole.
Pongezi.
Ya pili ni kuhusiana na GIGYMONEY ya Diamond kutaka kumtolea mjegeje. Kuna video clip ambayo imetrend sana kwa mitandao, sijui mmekutana nayo. GIGYMONEY akiimba ngoma ya Diamond mojawapo, Diamond akiwa nyuma hapa, afu kama design akataka kutoa mjegeje fulani hivi. So yote hayo utapata kwenye stories za moto.
Nimeona hiyo video, nimeona hiyo video.
Tunaenda kuidiscuss
Zuchu hajaimba honey.
hapa kwenye Zuchu hapo. Napaweka file la pembeni. What you got
Iko kwenye
Lakini
on fashion?
mabano.
pia it's all about fashion. Na kwenye fashion leo sisi tunaenda zetu Arusha huko kwa Olema.
Yeah.
Tutakuwa hapa na Irene Uwoya na kuhusiana na movie yake ambayo anataka kuizindua premiere yake hivi karibuni.
Yeah.
Tutaizungumzia hapa.
That's right.
Hey.
So that's hiyo ni moja kati ambazo tutakuwa nazo leo ndani kali kwenye The Package.
Chochote kile tafadhali sana unaweza ukatupia kwenye ukurasa wetu wa Instagram, unaandika Lokoma TV, na ukiona post kuhusiana na The Package alafu drop comment yako pale, na ni moja kati ya marafiki zetu. Tuanze nayo ya mzee Gigi, right? What's going on mzee?
Okay, sawa.
Mbona naona hii imetrend sana.
Katika tano za moto leo naanza nayo story ya kwanza kabisa inamuhusu Gigy Money.
Yeah.
Gigy Money bwana, siku ya jana, kama ni mtu wa mitandao sana kwenye Instagram au ukosi, basi ni maana utakuwa umeshakutana nao clip ambayo ilikuwa ikimuonyesha Gigy Money akiimba nyimbo ya Diamond Platnumz.
Na hakuwa peke yake.
Yeah, ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny pamoja na Jux.
Yeye pamoja na Diamond.
Yeah.
Kama unajua inaitwa Yaya. So Diamond na Gigi walionekana kwa pamoja wakijishoot video clip ambayo Diamond alikuwa akionekana nyuma ya Gigy Money na Gigi akiimba kwa furaha zaidi. Si unajua vile alikuwa kama sehemu fulani vya kupati, sijui ushaelewa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Diamond pale nyuma kule the way alivyokuwa anacheza ni style fulani ambazo zimeleta maneno mengi sana, sijui ushaelewa.
Yeah.
Diamond mpaka alikuwa yupo kifua wazi, sijui ushaelewa. Kama umeweza kuiangalia hiyo video clip utakuwa unanielewa nini au style gani ambazo naziongelea za Diamond ambazo alizocheza, ambazo hizo style Diamond alizokuwa anacheza pale nyuma mpaka watu kupelekea misemo kwamba Diamond alikuwa anataka kumtolea mjegeje nini Gigy Money. Watu wameshuka na comment nyingi sana pale chini.
It's true kwamba Mondi alishai kutoka na Gigi.
Hapo sasa ndo inakuwa challenge sasa, kutokana na ukaribu wao watu wanahisi labda, sijui ushaelewa, lakini Gigy Money mwenyewe alishaweka wazi kwamba Diamond hajatoka naye kwenye mapenzi au kwenye swala la mahusiano, hajawahi kutoka naye.
Ama ni kiki ambayo
Aliyetoka naye yeye mwenyewe kwa kauli ya Gigy Money ni Alikiba tu.
Yeah.
Kama unakumbuka Alikiba naye paka akasema sheria itafuata.
ni mwanzoni miaka ya nyuma sana, miaka ya nyuma.
Gigy Money lakini pia aliongea akasema kwamba ni kweli niliwahi kutoka na Alikiba lakini nikiwa mdogo sana.
Yeah.
Na Alikiba mwenyewe akaja akasema sitaki, so akakana akasema sitaki haya mambo yaendelee na wala sijawahi kuwa ex wa,
Akakana. Ndio kukana kwenyewe sasa.
Wa Gigi.
sijui ushaelewa hapo eh?
Yaani huko ndo kukana kwamba anakataa mimi sijafanya hiki. Wal Gigy Money na Gigy Money baada ya Alikiba kusema hivyo akaujiwa tena, lakini yeye alisimamia msimamo wake akasema siwezi kupindisha, ni kweli niliwahi kutoka naye though nilikuwa mdogo.
Lakini Diamond amekataa Gigy Money hajawahi kutoka naye, lakini kutokana na ukaribu ambao wanauonesha, basi watu wamezidi kuleta maneno na maneno yameenda zaidi viral baada ya kusema kwamba
You know. So it's what sijui inakuaje hapa, lakini mi nafikiri labda ni ule ushikaji kwamba mmeenda mna have fun mkiwa clubs. Maana walikuwa na club, ilikuwa ni club sijui. Kwa hiyo ni kama kulikuwa na kitu kinaendelea cha club na nini, si ni vibe tu, ama kuna kitu chochote ambacho kinakuwa kina nani hapo, au kuna zaidi ya vibe ya kwenye clubbing?
As long as yeye mwenyewe Gigy Money amesema kwamba mimi sijawahi kutoka na Diamond, nadhani tudhani ni hivyo tu kwamba kwa sababu Gigy Money yeye mwenyewe amesema hajawahi kutoka na Diamond, ni hajawahi kutoka naye.
Ya Mungu mengi, unajua vitu vikiwaga hapa, Gigi mwenyewe na mambo yake.
Kwa Roy unataka kusemaje? Yaani Roy unataka kusemaje?
Loi, mbona kama umeikazia hivi issue ya Gigi na Diamond, like kama walitoka labda hivi?
Mtu ambie unataka kusema au labda inawezekana you not rich, inawezekana Roy kuna vitu vingine anajua na sisi hatujui.
Labda
Mtu ambie.
no, nimesema tu na mimi ni ndugu msemaji kama nyinyi mlivyokuwa wasemaji,
Kwa sababu comment zimekuwa nyingi sana kwamba haya matukio yanaendelea baina ya Diamond na Gigi, Zuchu uko wapi? Yani unajua ile kwamba
kwamba haumii kile ambacho kinatokea.
yani kwanza kwa nini anaruhusu yani kwamba mpaka inafikia time like Gigi na Diamond wanakuwa wamekaa ukaribu ule na vitu kama vile vinaendelea, sijui ushaelewa. Au pindi Zuchu anapokuwa anaona clip kama zile anakuwa ana feel vipi?
I feel you.
Watu sasa mpaka comment za
Nani
Mimi nadhani Zuchu anaweza ka take it easy kwa sababu wale ni
mashabiki
take it easy wakati mtu uko na relationship naye.
wanamuziki. Wale ni wanamuziki. You know, wale ni wanamuziki. Diamond mwimbaji, Gigy Money mwimbaji. What if wapo pale kwa sababu sisi ni watu wa industry moja? So Zuchu kwa nini akasirike? Au Zuchu kwa nini aone like kwa nini wakati anajua kabisa kwamba Gigy Money nini anafanya, Diamond Platnumz nini anafanya, na pale mimi na uhakika pale
Kwani Zuchu na Mondi ni watu ambao wako kwenye relationship, right?
wapo kwenye relationship sawa, lakini haimzuii Diamond kufanya issue nyingine za kikazi.
Oh, relationship sawa.
wapo kwenye relationship ambayo Diamond hajasema kama ipo na relationship na Zuchu
As official.
official.
Hajai kuzungumza hivyo hadharani.
Lini ambaye amesema?
No, sasa wanatoka watu pamoja, tunaona kwenye ma red carpet, ma shows na kadhalika.
Yaani kutoka pamoja inajulikana kupitia account zao za Instagram sana sana, how wana comment. Yani kwa sababu kuna kipindi Zuchu alishawahi kupost video anacheza hii hani, kuna dansa wake mmoja akawa anambambia sana.
Kuna mtu akacomment akasema hivi, hii bosi hajaiona kweli? Huyo dansa wa nyuma naona anammendeza. Diamond akajibu pale, namuona tu. Kwa hiyo yani watu wana connect dots, unajua eh.
Lakini Diamond
Afu na Zuchu na yeye akajibu akasema pale, tulia bosi. Yani kwa hiyo inawezekana wanajenga neno bosi kama
Kutuzuzu.
kutuzuga.
basi sawa, maneno mengi wamesema kwamba mganga wa Zuchu sasa hivi badala ya kumloga Diamond, huyo mganga anamloga Zuchu mwenyewe.
Anyway.
Yani kwamba Zuchu atulie aonekane kama bwege fulani, kile kinachotokea sawa, kwa sababu kama ni matukio ni matukio mengi. Unakumbuka Diamond alisafiri nchi za nje fulani hivi, kaonekana na kisi sijui vitu gani na mwanamke mwingine, lakini
Yeah, sure. Na mwanamke mwingine tumtaje tu ni Fantana, alikuwa na
9, 10
Original Fantana ni wapi? Ghana.
I'm not sure.
Is it Ghana? Ama ni wapi?
I'm not sure.
Maki siona kwenye ile ndani yao ile South Africa.
Yeah.
We are sijui. And tutakumbuka. Nitamwangalia hapa Wikipedia.
sawa, okay sawa. Tukiachana na story ya Diamond, pia na story ambayo inamhusu Maua Sama. Kama nilivyokuambia kwamba Maua Sama watu wamempa pongezi baada ya mimba yake kuharibika badala ya pole. Maua Sama kupitia Instagram page yake, kama unaweza kuingia au unaweza kukutana na clip ambayo ikionyesha kifaa cha ultrasound. Sijui sio ile mashine ambayo inakuwa inatumika kuonyesha kiumbe ambacho kipo tumboni kama kina tatizo, au kama wewe unahitaji kujua hichi kiumbe ambacho kipo tumboni cha jinsia gani.
Yeah.
So clip ya baada ya kuiposti ile, watu wamekuja kushuka na pongezi chini, bwana hongera, hongera Maua Sama, vitu kama hivyo. Watu baada ya kuona clip cha mashine ya ultrasound wakawa wanajua kwamba Maua Sama sasa hivi ni mjamzito.
Mjamzito.
Lakini ukiangalia vizuri zaidi kwenye ile clip ya mashine ya ultrasound inaonyesha tarehe ambayo hiyo moment ilifanyika ni mwaka jana 2022, ambayo ilikuwa ni mwezi wa 9 kama sasa hivi tunavyoongea mwezi huu.
Yeah.
Sijui ushaelewa. Na kwenye caption pale Maua Sama aliandika Hana, ni jina Hana. Sijui ushaelewa. Alafu akaweka kiua, akaweka na alama ya kopa ambalo kama limevunjika hivi.
Okay.
Sijui ushaelewa.
Kwa maana hiyo ni kwamba Maua alishapata ujauzito
Na unakuja hapo,
na bahati mbaya ule ujauzito uliharibika.
that's a point ambayo watu hawajaelewa. Watu wameanza kutoa hongera.
Mimi nadhani kosa halipo kwa watu. Kosa ni kwake, kwa sababu hakutaka kufunguka kwamba kwa nini ameposti ile kitu kimejenga maswali mengi.
Kitu ambacho kina nani, yes.
Kwa watu kusema hongera ni kutokuelewa.
Hapana, kosa lipo kwa watu, kwa sababu kama umepitia kwenye comment watu hao hao, watu sawa
Sasa kila mtu mwenye anajua mambo ya kidaktari.
Kweli.
sawa, watu hao hao ambao wamesema pole ndio wamekuja kuwaelewesha wenzao kwamba jamani, ukiangalia vizuri kwa umakini hii post kuanzia kwenye hiyo video clip inaonyesha mashine, inaonyesha kabisa tarehe, inaonyesha ile tukio limepita. Alafu ukisoma caption unaelewa kwa nini mtu ameweka alama ya kopa ambalo limevunjika.
Sasa jamani, sio kila mtu ana
Sawa.
Ushaelewa?
uelewa huo Twitch. Kuna mwingine hana uelewa huo. Na tukisema watu tunawazungumzia watu wa makundi haya mawili.
Yes. Mawili.
Watu wenye uelewa na iko kitu na wasiokuwa na uelewa iko kitu. Kwa hao watu ambao wameenda kuwaelewesha wenzao ni kwa sababu wanajua aidha elimu iliwasaidia huko, walisoma hivyo vitu. Mimi ukishaweka
Kuna Kanumba pamoja na Sande nini? Kuna Kayumba.
Kayumba pamoja na school bus ya magari ya njano. Unajua muda mwingine alivyoweka Hanan, kwa mtu mwingine anaweza kadhani labda Hanan ni mtu ambaye baba yake amecheat, huyo mtoto labda alijifungua na mtoto wake, and then Hanan ni jina la mwanamke ambaye labda alitaka alicheat.
Yeah.
Yani mtu unaweza kadhani different things kwamba labda huyu mtu anayemuumiza sana huyu dada
Yeah. Na kadhalika.
Narudi hapo hapo naona kwenye point yako ulisema Senti Kayumba na nini?
na magari ya njano.
Magari ya njano, sijui ushaelewa. Kalenda zile ziandike kwa maneno ya Kizungu. Kalenda ni namba.
But not, sio kila mtu anaweza akafocus.
Ni kweli. Lakini tusiwalaumu sana mashabiki.
Sasa hapo kila mtu aweza akafocus. Ndio maana nikajaje kwenye ile comment ya mmoja wapo shabiki amesema ukiangalia kwa umakini utaelewa nini ambacho amemaanisha, kwa sababu tarehe inaonekana.
Huyo ni mtu makini.
Ilikuwa ni by the way, service wanaitazama sasa hivi ya.
Alafu mwezi wa 9 mwaka 2022.
Kwetu.
Sijui ushaelewa. Kwa hiyo ile clip ukiangalia, kwa sababu amezoom pale, sijui ushaelewa, hakuna neno la English pale ambayo imeonyesha maelezo ya Kizungu, sijui ushaelewa.
Mwaka jana hiyo.
Alafu pia lile wewe ukiona kopa ambalo limeunganika lile jekundu au la pinki limeunganika liko vizuri na kopa ambalo linakuwa limekatika katikati. Ile kopa ambalo limekatika katikati ukiona tu unakuwa unaelewa nini?
Unaelewa mtu amevunjika moyo, lakini ukishaniwekea jina hivi nikwambie kitu.
Amevunjika moyo, si ndio?
Yeah.
Sasa kwenye ile caption yake ya Maua Sama ameandika Hana ambayo ni hilo jina ambalo huenda alikuwa anataka kumpa mtoto wake, pamoja mwishoni kaweka kiua, alafu akaweka na hilo kopa.
Kuandika jina.
Kwa hiyo hapo ninachomaanisha mimi kama ulivyosema, tatizo unakuta mtu hayuko focus.
Anyways,
Kwa hiyo ninachosema watu wangekuwa focus wangekuwa wanatoa pole badala ya kutoa pongezi.
Yaani watu hawaja focus.
That's what I was said.
Kwa hiyo yani hapo cha kusema ni kwamba kama tuwashauri watu wa mitandaoni wawe wana focus.
Anyways,
mitandaoni kuna makundi mawili.
asilimia kubwa ndio watu wa mitandaoni wako hivyo, hawafocus afu wanaleta ya kwao.
Ndio hiyo, yeah, hiyo ndio shida.
Yani hivyo
Kwa hiyo ilibidi ili kuondoa hizi sintofahamu, ilibidi Maua Sama aongee tu yani moja kwa moja kwamba what I mean of this.
kwamba alipata mtoto na ilikuwaje na kadhalika.
Ehe, sio ukiweka tu Hana ni kuna mwingine na stress zake huko za vikoba upatu. Anaenda moja kwa moja na comment chochote anachokitaka yeye without even kufikiria mara mbili.
Yaani mimi niko 100% na Maua Sama amepatia, hakuna alichokosea.
Ilibidi awe wazi.
Tatizo kuna
For
Yaani
makundi mawili hapo kwenye
real.
tatizo watu hamko focus.
social media.
Yeah, sure. Labda tuwashauri watu wa
Bas.
Kuna ambao wameenda
mitandaoni
Ama kumshauri mtu kuwa focus, kila binadamu inabidi awe focus kwenye mambo yake.
sasa utashauri wangapi? Mwingine anakaa Mbagala, mwingine yuko Masaki, mwingine yuko sijui wapi.
Maana nakwambiaje Twitch. For real. By the way, ndio
Mi yangu ni hayo tu, nimeshayamaliza.
maana nasemaje Twitch.
Hawa ndio ambao wako focus yao kwenye mitandao.
No.
Anyways,
Unajua uwezo mtu, unajua mtu, kuna mtu mwingine anaamka tu asubuhi au mchana, ana stress zake kibao, anaingia tu mtandaoni anaona ile nini ya ultrasound moja kwa moja, hey, huyu itakuwa, kwa sababu yeye ndo amezoea hivyo.
yeah.
Tena unakuta kuna wengine hata hawajawahi kufanya ultrasound, hawajui kuna matokeo gani baada ya ultrasound. Wanajua tu ultrasound ni kwa ajili ya mtu mwenye mimba peke yake.
Yes.
Kwa hiyo akienda pale, huyu atakuwa tayari ana ujauzito.
Anyways.
Hongera, hongera, you know. Yeah.
Okay, so kwa wale ambao mmeona hiyo posti ya Maua Sama na labda pengine una mawazo yako kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube hapo, unaweza ukadondoka na comment yako ukaandika Lokoma TV and then tupia comment yako pale, sisi tutaweza kuisoma. Ya tatu hiyo kwenye zile tano kali.
Aha, na ya tatu katika tano kali leo tunaenda zetu wa Arusha huko kwa Irene Uwoya.
Yeah.
Irene Uwoya bwana amefanya kitu kikubwa sana kwa watu ambao wanafuatilia peji yake na wanafuatilia peji za watu wa karibu wa Irene Uwoya, nadhani hiki tayari watakuwa washakiona.
Yeah.
Irene Uwoya bwana anaenda kuzindua filamu yake mpya inayojulikana kama Olema, inayoenda na hashtag ya Olema ni lazima.
Okay.
Filamu hiyo inaenda kuzinduliwa huko Arusha. Lakini pia kitu kizuri ambacho kimefanyika na cha utofauti katika uzinduzi huo ni kwamba hiyo filamu inahusiana na mambo ya asili.
Yeah.
Kwa hiyo yeye akienda kumpokea mtu pale, anaenda na shuka lake la Kimasai, kwamba yani we go to the Olema.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu ambaye anaenda kumpokea pale anampa shuka lake la Kimasai. Kwa hiyo inakuwa ni kitu cha tofauti, afu unajua kwa sababu ame connect na kitu ambacho anaenda kukizindua. Na wasanii wengi ambao wameenda kuonesha ushirikiano pale, including Aunty Ezekiel, Jacqueline Wolper, Kajala pamoja na mwanae Paula ni mmoja kati ya wasanii ambao wameenda kuonesha ushirikiano.
Yeah.
Kwa hiyo hongera sana Irene Uwoya, ni kitu kikubwa sana, ni kitu kizuri.
Yeah.
Olema ni lazima.
Olema maana yake ni nini? Alafu kwa nini ameenda kufanyia Arusha?
Hayo maswali yote tunatamani tuyajue.
Labda inawezekana kuna kitu cha
Nadhani ni vizuri zaidi tukimpata Irene Uwoya mwenyewe.
Irene. Kesho nafikiri tunalifanyia hilo kazi, na inawezekana labda ni nani, ni jina la Kimasai, huwezi jua.
Yeah, sure.
That's why ndio maana ameweza kulifanya.
Tujue maana yake, na nadhani watu ambao wataenda kwenye uzinduzi
Hayo mashuka waliosema ni ya Kimasai ambayo anawapa.
anawapa.
Swali linaitwa Mabushoro, sijui Bushoro wa Arusha.
Mimi sio mtu wa asili hiyo, kwa hiyo I'm not really sure about that, lakini mimi
Kuna mabushoro
Mambo yako fashion na yale mashuka yanatumia yale.
nimeona kama yako poa. Afu wanafunga hivyo, wanatumia sana mamodo, wanatumia sana sana.
Masai shuka,
Yeah, wanatengeneza vitu
Na nahisi hata hiyo movie itakuwa inahusiana na mambo ya Kimasai.
ni hiyo ni 100% sure.
inawezekana.
Kwa sababu kuna picha zake ambazo zimetrend, amenyoa para hivi.
Tutampigia Irene.
Pala nini? Yaani hiyo movie.
Na unajua wanawake wa Kimasai asilimia kubwa wanakuwa wananyoa mapara. Kwa hiyo nahisi mimi inaitwa Olema, nahisi ni maudhui ya Kimasai.
Olema. By the way, hiyo movie inaonekana itakuwa kali sana. Yaani ukiangalia trailer lake unatamani upate kuiangalia yote. Yaani ni inaonekana itakuwa kali sana.
Na washiriki ambao wameshiriki kwa chama ya Irene Uwoya Mastar.
Mariam Ismail pia yupo. Tena Mariam Ismail anaonekana amecheza nafasi kubwa sana kwa sababu katika trailer anaonekana kama yuko na uvutani fulani hivi na Irene Uwoya. Mimi nadhani watu ambao wataenda kuangalia siku ya uzinduzi wataenjoy sana. I wish na sisi pia
Mariam Ismail mwingine wa kiume, mwanaume.
wa kiume si hawakuonesha sana actually, lakini kwenye trailer sana sana ameonekana Irene Uwoya, Marehemu Ismail na watu wenye asili hiyo, yani na wa Kimasai wengi.
Masai. Okay, Masai people.
Ni movie, sio series.
Sio series, ni yeah, single.
Movie.
Kesho tunaifanyia kazi kwa sababu Irene ni moja kati ya watu ambao wako kwenye industry ya filamu Tanzania na namba tunazo.
Aha. Yes.
Kesho tutakuja na package nzima ya kwa nini yes.
Atuambie kwa nini Olema, kwa nini Arusha? Yeah.
Yes. Anyways, so wakati huo pia tuko live kupitia kwenye Instagram page yetu. Kwa chochote kile unaweza ukatupia comment yako pale, lakini pia unaweza uka drop comment yako kupitia kwenye Lokoma TV. Right now tuelekee state, right? Wiki chache nyuma zilizopita tuliona ripoti ambazo, kwanza tuanze na tabia ambayo imetokea juzi kati hapa, ni kama mwezi mmoja nyuma iliyopita tuliona rapper Cardi B alitoa kipigo cha kwa shabiki yake Mike baada ya yule shabiki kumrushia kilevi wakati iko kwenye stage. So Cardi kama akawa amepanic hivi na akairusha mic kwa yule shabiki. Na baadaye tena siku 4 nyuma zilizopita kama si 5, tumeona 50 alimpiga na mic shabiki yake, shabiki wakati alipokuwa akifanya show yake huko Los Angeles Marekani, na haikujulikana yule mwanamke, picha ambayo ilikuwa ina trend kwenye social media, especially kwenye mtandao wa TMZ, mtandao maarufu wa masuperstar ambao zinatoa story kuhusiana na mastaa wa Marekani. Sasa msichana huyu ambaye alipigwa na kujeruhiwa usoni alikuwa ni mtangazaji wa kituo cha redio. Kituo hiki cha redio kinajulikana kama Power 106, na msichana huyu ama mwanamke huyu anajulikana kama Brianna ambaye alionekana akilalamika kwenye video ambayo ikimuonyesha kwamba amepata jeraha kutokana na ile mic kushushiwa. Kipigo cha mic sio mchezo. Unajua mic hii ukishika ni nzito kama jiwe. Kwa hiyo ilionyesha imechanika, lakini wakati huo huo nitasoma baadaye posti ya kile ambacho amekizungumza rapper The Game mara tu baada, kwa sababu The Game ni like, city yake ni Los Angeles. Kwa hiyo The Game ametoa diss kwa 50 kwa kile ambacho amekifanya ya udhalilishaji wanawake, kwamba amekwenda kufanya show lakini amemdhalilisha yule mwanamke kwa kumpiga. Tena bora tena ingekuwa ni mwanamke wa kawaida, ni kwamba ni mwanamke ambaye yuko tayari kwenye hali ya umaarufu.
50.
Yes, 50.
So inawezekana kwamba akawa amempiga bila sababu kweli jamani. Maana tunaona Cardi B alimpiga shabiki yake kwa sababu amemwagia pombe na kitu ambacho mwagia pombe vibe, is that a vibe Twitch?
Sasa tusikie kwa msaada wa watangazaji kwenye kituo kinajulikana Power 105 ambao wao walitoa hizi sababu kile ambacho wamekifanya. Tusikie The Breakfast Club.
Lab tour for the 2023, and during his performance, he was handed several mics that didn't work. This is why things like, what is that, sound check? That is very important for big arenas like this. I don't know if he did it or not, but somebody dropped the ball on this. They gave him a mic, didn't work. Gave him another mic, it didn't work. And then he finally got upset and threw the mic, and it hit someone. Now, it hit a woman. It struck her in the head. And the woman was a Power 106 radio host, Brianna Monaghan. I don't know if I'm saying that right, but yeah, she had posted pictures of the laceration that she had. She went to the hospital or whatever, and she filed a police report. 50 said that he didn't like intentionally do that. You know what I'm saying? But some people are saying he looked right in her eyes, right between the eyes before he.
Yeah, he ain't mean to do that.
No, that's what they saying.
Nah.
They said he looked right between the eyes before he threw it. And yeah. So what I find very interesting is how the Game jumped online and decided to say something.
Mm-hmm.
He said the Game's fat ass dares to come to my city to hit women. Ain't like that.
What you mean? He said 50 fat ass. Yeah, he said 50 fat ass, yeah.
Yeah. The Game has said this.
Well, here's the thing about 50 that I know. He's a cancer like me. When he's right, he know he right. When he wrong, he knows he's wrong.
Mm-hmm.
He gonna settle with that woman, I'm sure.
Absolutely.
I'm sure.
Yeah. He gonna give her what she, you know what I'm saying? Absolutely. As I mean, that's right. That's the only right, you know.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But yeah, he didn't mean to do it. That's what he said.
You know?
Okay, kwa tusio leo kizungu hapo. Sababu ya 50 kumpiga huo.
Yani sababu mimi nimeelewa kidogo kwa sababu amesema alikuwa anafanya sound check and then the mic didn't work.
Bado hajasema sababu ni nini.
So aka get upset akampiga na so jamani upo kwenye sound check and then mic didn't work ndo umpige
Yes.
That is was show, man.
nayo mtu.
No, ilikuwa ni Yes, sound check.
It was sound check.
Kwa sound check.
Crowd yote ya watu ile.
Kuna kuwaga na watu wengi, watu wa lights, watu ambao ni nini na kadhalika.
I will think like a show, man.
So
No, amesema kwamba ilikuwa ni sound check and then the mic didn't work. Nadhani ilikuwa
Me, I have seen that clip, unajua.
yeah.
Nimeiona ile clip. Sasa mimi nikawa nadhania ni kwa sababu nimeona crowd ya watu, sio ushaelewa.
Huku mwana alikuwa amevaa gloves.
Alafu kumpiga 50 Cent, kumpiga huyo mwanamke ni mtu ambaye amemwangalia kabisa, amemface yani.
That's why ndio maana hao watangazaji wamesema.
Yaani ni kama alikuwa amemkera kitu fulani kakausha, afu karudi kwamba afu wewe, kamrudia kampiga. Yaani sio kama ni imetokea emergency tu, kama kwa hasira, uongo.
Ndio maana mtangazaji anasema haiwezekani kama ni kitu ambacho alikiamua kukifanya kwa makusudi. Lazima kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa hatujajua
Yeah.
Ni kitu gani?
ni kitu gani exactly.
Yaani kama ni sound check, maybe let's say huyo mtangazaji alikuwa anahusika pale kwenye mambo ya mic, sijui ushaelewa, kampa mic ambayo 50 labda alikataa, au ile mic yani mieyusho kwamba kapanda pale kaona, ah, mbona iongei mic au inazingua kitu gani?
Maana yeye amesema
Kwa hiyo unaniletea mimi
amepata
No, so kwa hasira hizo, yani 50 sio kichaa.
kunipoteza time.
it's weird.
Haiwezi
Hata mwenyewe pia nimeona ni kitu cha ajabu. Yaani from nowhere imezingua afu ndo labda hiyo imekuwa kama sababu perception za watu kwamba tumeona kwa sababu mic imezingua ndo akarusha, basi itakuwa sababu ni kama kuna vitu vingine behind.
yani it's from nowhere. Yani ni ku nani? No, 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 no. Behind.
Au sikute labda alipewa
Yes, hii story itakuwa ni ndefu sana kabisa, kwa sababu yule ni mtu mzima, ana akili zake, hawezi kufanya kitu like inakuja tu from nowhere.
Yeah, sure.
Kuna kitu ambacho behind the scene hatukijua.
Hiyo imekuwa kama sababu.
Kibongo bongo hapa, nani msanii gani anakuwa na mieyusho, yani akukopesha, yani ukimzingua kidogo hapo hapo nakupa. Yani aogope hata watu.
I think maybe Chidi Benz.
Chidi Benz, eh? Mwingine TD Nyama
The idea.
Mwingine hizo.
TID kama kavu.
Anyways, sasa wakati huo tutumalizie ya mwisho kwa sababu muda wetu unaisha. Tutakuja baadaye na exclusive. Jana Alikiba ali drop video yake mpya inaitwa Huku, kamshirikisha Tom Flavour, Tommy Flavour, na mpaka sasa hivi video ina masaa 22, tunaelekea 24, masaa 24 toka pale ambapo ameachia hii video. Tayari ina watazamaji 261,473 views leo Septemba 6, 2023. Iko namba 4 on trending for music now. So big shout out to Alikiba. Mmeona video
Hapana, mimi nimeona clip tu ambayo yule traffic, yule kijana wa mapiano yule pamoja na Konda yule nani mwasibu Afande Mula pamoja na mwasibu wa fedha, sijui mwasibu wa daladala, wanalicheza ile goma.
Afande Mula anajiita.
Alikiba naye yupo, clip tu ndio nimeona, sijapata time yake.
hii ni Bongo Mapiano, sijui anaita hivyo, Bongo Mapiano.
Bongo Mapiano.
Bongo Mapiano kwa sababu ina ladha humo ndani ya mapiano.
Hiyo nani wanaisema, wanaita hivyo ni nani?
Video nimeona, nimependa ubunifu wa video ya Alikiba huku pamoja na huyo Tommy Flavour. Video ni kwamba kwanza walichokifanya ni wamehusisha watu wa media house. Wameanza wakaenda kwenye radio stations kuwatafuta wale watangazaji ambao wako kwenye entertainment industry ambao wameonekana pamoja na DJs. So humo ndani hajaonekana Alikiba wala hajaonekana huyo Tommy Flavour. Badala yake wametumia video vixens pamoja na mamodo wa nini sijui it's
Hiyo ni official video au lyrics video?
I think it's the official video.
Official.
Yes, kwa sababu mpaka ame drop mwenyewe, it's official video. So wametumia sana locations zao kwenye hizi media house ambazo ni tofauti tofauti, wameenda EFM, Clouds, wapi huko na wapi na kadhalika. So wamefanya hivyo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hajaonekana huyo Tommy Flavour, hajaonekana Alikiba, lakini tayari imekuwa ni it's a hit song. Yeah, that's the way it is, man.
Okay, that's big.
Yeah.
Congratulations Alikiba. Ni kitu kizuri mpaka kufikia namba 4 on trending, that is big.
Yep. Nafikiri mpaka ikifika siku hizi mbili 1M inaenda. Kama inategemea na mashabiki wenyewe.
Wewe tena msemaji wa Alikiba.
Labda.
Okay.
So za leo tano kali zimeishia hapa. Mzee, kunaje kujazia?
Aha, mimi ni
Yaani kama ilivyo leo the package hiyo hapo.
package imejitosheleza. Hapa tunasubiria tu muda ufike tukutane na Mambo ya exclusive leo kama kwa kuwakumbusha tu, leo tutakuwa na Brother K yule wa Futuhi, tutakuwa naye hapa. Lakini pia naendelea kuwakumbusha kufuatilia tamthilia ya Wimbi inayoruka kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa on Maisha Magic Bongo channel namba 160, na marudio yake ni kila siku za wiki tena Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 jioni. Lakini marudio mengine kabisa ya utulivu ni kila siku ya Jumapili, unapata marudio yote kuanzia saa 5 kamili usiku.
Yeah.
Lakini pia usiache kusubscribe na kulike hapa kwenye akaunti yetu, lakini pia usiache kutufuatilia on Instagram account yetu as Lokoma TV, lakini pia unaweza kutupata kama Lokoma Trending.